Tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. God is good. Tunasifu na kufurahia Bwana jioni ya leo kwa sababu ya wema na fadhili zake. Ametuwezesha kuwa na wakati huu, wakati wa kumwabudu, wakati wa kumsifu, wakati ambao ametujalia ili twende mbele zake kwa nyimbo, kwa maombi, kwa neno lake, na ili tutimize hata lengo ambalo lilifanya atuumbe. Wakati huu ningependa tuimbe wimbo pamoja, Bwana u sehemu yangu, ili tuendelee na ibada yetu fupi ya jioni na tupewe kii. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Imani hata sikutaka mimi niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, yanikute mashaka sawa sawa na wewe, uniongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Nitaomba Elder Naomi aweze kutuongoza kwa maombi na atusomee neno la jioni ya leo. Karibu.
Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja chini ya miguu yako, tulisifu jina lako hata tukuabudu. Twakwambia kweli wewe u Mungu wetu. Wakati huu Bwana, twafurahi kujua kwamba u katika kiti chako cha enzi na wafahamu yote Bwana na wajua yote Bwana. Kweli wewe umesema watufikiria mambo mema, hata wakati mgumu ulio katika nchi yetu, wakati tunayo janga ya korona Bwana, watufikiria mema. Twakwambia ni asante Bwana, kwa sababu mafikirio yako juu yetu ni ya maajabu. Twakiri dhambi zetu zote mbele zako Bwana, tukiomba ukatuosha, kwa ajili hakuna yeyote aliyetenda mema mbele zako, na kwa ajili ya rehema yako Bwana tunakuomba ukatusamehe. Twaikabidhi ibada hii mikononi mwako, tukijua wakati unaponena na watu wako waonyesha upendo mwingi. Wakati unaponena na watu wako Bwana watenda mambo makuu. Tukukaribisha na Roho wako Mtakatifu Bwana akatuthibiti, ili neno lako linaponenwa katika kikao hiki Bwana, watu wako wakalisikia, wakalipenda Bwana na kukukaribia. Twakuinua na twasema ni asanti, na tunaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tutalisoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Mathayo 20 kuanzia aya ya 29 hadi ya 34. Basi nitasoma. Hata walipokuwa Wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili waliketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Mkutano wakawaitia awanyamazishe, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, "Uturehemu, Bwana, mwana wa Daudi." Yesu akasimama, akawaita, akasema, "Mnataka niwafanye nini?" Wakamwambia, "Bwana, twataka macho yetu yafunguke." Yesu akawarehemu, akawaguza macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Bwana alibariki neno lake.
Ningependa tuombe ni kwa sababu ya neno. Mungu wetu na Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru na kuabudu ni kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ndiye hujalia watu nyakati zote, na Bwana umetujalia wakati huu. Mfalme wa amani, tunaponena neno lako, kuwa juu yetu, Roho wako akatusaidie. Bwana, hata ninaponena neno hili, Mungu wetu kanitumie kama chombo ambacho Bwana watu wako watabarikiwa na pia nami. Kwa pamoja nasi ukanitawala na hata wote ambao watakaosikiliza ujumbe huu. Kwa Kristo Bwana tumeomba na kushukuru. Amen. Jioni ya leo ningependa kunena kupitia maandiko ambayo tumesomewa kitabu cha Mathayo 20 kuanzia 29 mpaka 34. Na kichwa cha ujumbe wangu ni pursuing your goal persistently. Pursuing your goal persistently, yaani kufuatia lengo lako ukiwa na madhumuni. Siku ya leo Jumapili tarehe 5 mwezi wa 4 ni siku ambayo ni muhimu sana kwa Mkristo, siku ambayo huwa tunakumbuka na kusherehekea, siku ambayo Yesu Kristo alikuwa anaingia Yerusalemu kwa unyenyekevu mwingi sana, kwa upole, with a lot of humility, akiwa amepanda mwanapunda. Na siku ya leo huwa kama Wakristo tunajua ya kwamba ni Jumapili ya mwisho ili tuanze katika hii Lent season, ili tuanze wiki ambayo ni takatifu, the Holy Week, ambayo pia climax yake ni kukufa na kufufuka kwake Yesu, na itakuwa Easter Sunday. Na siku ya leo pia tunajua wakati ambao tuko kama nchi yetu ya Kenya na ulimwengu wote, twapitia magumu na twapitia makali ya ugonjwa ambao umetuvamia, ugonjwa wa coronavirus. COVID-19 imeingia katika mataifa mengi ulimwenguni, na hata taifa letu Kenya pia kuna wale ambao wamepatikana ni wagonjwa na kuna wale ambao pia wanaendelea kupimwa, lakini tunamwamini na kumtumainia Mungu ya kwamba janga hili litafika mwisho. Tuwe na tumaini tukijua ya kwamba Mungu ako pamoja nasi, na ndiposa maandiko ambayo tumeyasoma hata pia yatatutia nguvu jioni ya leo kwa yale tunayopitia, changamoto la COVID-19, magonjwa mengine, shida za kinyumbani, vile ambavyo kiuchumi hali imekuwa mbaya, kwa biashara zingine hazifanyi vizuri, hata wengine wamefunga, wengine wameacha kazi zao, watu wako nyumbani, maisha yamekuwa magumu, lakini kwake Yesu kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imetuambia ya kwamba Yesu akielekea Yerusalemu akatoka mahali ambako kunaitwa Yeriko, na kwa sababu ya miujiza na mambo ambayo Yesu alikuwa anafanya, alikuwa anafuatwa na watu wengi, na hata siku hii watu bado walikuwa wamejazana wakimfuata. Na kwa katika ile njia ambayo alikuwa anapitia, maandiko ikasema kukawa na watu wawili ambao ni vipofu, walikuwa wamekaa kando ya njia. Ni kama siku tu Ya leo walikuwa wamekaa kando ya njia ili wapita njia wale wanawasaidia na hela, wale wanawatupia pesa, na ili hata wao waweze kupata lishe. Na watu hawa walikuwa wameamka kama kawaida, walikuwa wameketi pale njiani kando yake kama kawaida, na walikuwa wanajua hata siku hii bado tutapata likizo na bado tutapata kile ambacho riziki ambayo Mungu atatujalia. Na siku hii haikuwa siku kama zingine. Hawa watu ninaamini ya kwamba katika siku hiyo hiyo kuna watu wengi walikuwa wamepita njia ile ile. Kuna watu walikuwa wanapita wakiongea na hawa watu walikuwa wanawasikia. Kuna watu ambao walikuwa wanapita pale na hawakuwa na hata na haja na wale. Kuna wengine walipita hawakuangalia, wengine walipita hawakuongelesha, wengine walipita hawakuwa na shughuli nao. Lakini ikawa sasa hao hata kama hawakuwa wanaona, wakasikia. Sio umati walisikia, sio sauti ya wale walikuwa wamefuata Yesu, lakini maandiko inatuambia ya kwamba walisikia ya kwamba Yesu anapita. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kutofautisha sauti, ni vizuri kutofautisha hata wanadamu na mambo ambayo yanakuja katika maisha yako. Na ni kwa nini wakasikia Yesu akipita? Kwa nini hata mwenye ameandika ametilia maanani na mkazo ya kwamba walisikia Yesu anapita? Ni kwa sababu walikuwa wameona na wamesikia watu wengi wakipita, lakini hakuna mambo ambayo walikuwa wamewafanyia. Lakini siku hii walikuwa wamesikia matendo ya Yesu, walikuwa wamesikia miujiza ya Yesu, walikuwa wamesikia vile Yesu anaponya, walikuwa wamesikia vile Yesu anatenda mambo makuu, na wakajua ya kwamba hata akipita karibu nasi, nasi hatutanyamaza. Na wakaambiana, na tupaze sauti zetu ili na tuweze kurehemiwa. Ndiposa wakapaza sauti yao wakasema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Hakuna jambo lingine walikuwa wanaomba kwake Yesu. Hawakuwa wanaomba pesa, hawakuwa wanaomba yule msaada mwingine, walikuwa wanaambia Yesu awarehemu. Ni kwa sababu wakati ule wale ambao walikuwa na shida kama hii, vipofu, viziwi, viwete, ambao walikuwa wamezaliwa na challenges kama hizi, walikuwa wanawekwa kando ya mji, they were like outcasts. Walikuwa wanaonekana ni kama wamefanya dhambi, ndiposa wapitie vile, ni kama wazazi wamefanya dhambi, ni kama watu ama wenyewe wamefanya dhambi, ndiposa wawe vipofu ama viziwi, ama katika ile hali walikuwa wanajua ya kwamba wanadamu hawatawarehemu, lakini wakimpazia sauti, wakimlilia Yesu atawarehemu. Lakini maandiko pia yatuambia umati wa watu ukaanza kuwakaripia, ukaanza kuwakemea, ukiwaambia nyamazeni, nyinyi hamfai, nyinyi hamfai kuita Yesu, nyinyi hamfai rehema hizi, nyinyi hamtafai kule kuhurumiwa. Wakapaza sauti nao pia wanaendelea kusema, Yesu Bwana mwana wa Daudi turehemu. Maandiko huwa inanifurahisha ni kwa sababu watu hao hata kama walikuwa wanakemewa, mtu wa Mungu hawakunyamaza. Lakini watu ambao tunaishi duniani, wengine tukianza kukemewa tunaacha yale tulikuwa tunayafanya, tunaanza kufuata umati. But this evening ningependa kukuhimiza, fuatilia lengo lako ukiwa na madhumuni. Ni kwa sababu watu hawa walikuwa wanajua wakiita Yesu atawarehemu, atawaponya, atawaondolea shida ile, na hata watabaki kuwa wamepona na watakuwa wanaona. Maandiko inasema Yesu hakusikia sauti ya wale ambao walikuwa wanawakemea, lakini alisikia sauti ya yule ambaye alikuwa anaitana. Utakapoita Yesu atasikia sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hanaga haja na sauti za watu ambao wanakemea wengine. Hana haja na sauti ya wale ambao wanaonea wengine wivu. Hana haja na wale wanafanyia wengine mabaya.
Ambayo tunakutana naye. Ni vizuri kuendelea na kufuatilisha sauti ukiomba rehema za Bwana na Mungu atakusikia. Yesu akasimama akawaita baada ya kusikia sauti yao na akawauliza, mungependa niwafanyie nini? Na hilo ndilo swali hata mwana wa Mungu jioni ya leo anakuuliza wewe kama baba, wewe kama mama, wewe kama kijana, ungependa Mungu akufanyie nini? Watu huwa wanaomba na wanaanza kwenda general, lakini jioni ya leo na maandiko haya yatukumbushe Yesu na Mungu anafurahishwa na yule ambaye anaomba maombi specific. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka mke, omba mke, wacha kuomba wanawake. Kama unataka kazi, wacha tu kusema kazi yoyote, ambia Mungu nataka kazi gani, lile ambalo nalihitaji, ambia Mungu. Akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Nao hawakusita sita, wao wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafunguliwe. Na mara hiyo, maana walikuwa wameomba Mungu awarehemu, walikuwa wameomba Yesu awarehemu. Maandiko inasema katika aya ya 34, akawahurumia and then akawaguza macho. Waliitana kwa sauti, Mungu turehemu. Maandiko inasema wakahurumiwa. Waliomba Mungu kwa sauti, turehemu. Maandiko inasema Mungu akawahurumia. Yesu ambaye ni Mungu akawahurumia. Na tena alikuwa amewauliza, mungependa niwafanyie nini? Maandiko inasema walisema, tunataka macho yetu yafunguliwe. Na kwa hivyo Yesu akawaguza macho yao, na mara wakapata kuona, nao wakafuata. Jioni ya leo, ndugu yangu na dada yangu, wewe ambaye unanisikia, kuna ombi ambalo umekuwa ukiomba, Yesu amelisikia. Hata kama kuna sauti zimekuwa zikiinuliwa kinyume na ombi lako, kinyume na kazi yako, kinyume na familia yako, Yesu atakusikia. Utakapopaza sauti umuite, atakuja, atakuhurumia. Jioni ya leo, Wakenya wenzangu, tumevamiwa na janga la korona, hata ulimwengu mzima, dunia, hali ya uchumi ni kama imesimama. Unaomba ombi gani? Paza sauti na useme, Mungu tuhurumie sisi wa Kenya, tuhurumie sisi wa ulimwengu. Na Yesu atasimama, na Yesu atatusikia, na Yesu atatuhurumia, na atapata hata kujibu maombi yetu. Jioni ya leo, labda umekuwa ukiteseka, hauna amani, paza sauti uambie Yesu, ninataka amani. Jioni ya leo, huenda pengine umekuwa ukiteseka ni kwa sababu hata pesa ambayo uko nazo hazitoshi. Paza sauti na uambie Mungu, ninataka ya kutosha, naye atakubariki kulingana na utajiri wake wa mbinguni. Jioni ya leo umekuwa pengine ukiangalia wanaokuzunguka vile ambavyo wanakukemea. Hata hawa vipofu wawili walikemewa, lakini kukemewa kwao hakukuzuia macho yao ifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo Yesu yuko na atasikia maombi yako. Kazi yako ni kidogo tu, kazi yako ni rahisi, kazi yako ni kupaza sauti. Kama umefunga masikio, sababu kuna sauti za kukemea, kuna sauti zinasema kazi yake ni kuomba, kazi yake ni kusoma neno, kazi yake ni kuhubiri, kazi yake ni kuambia watu kuna Mungu. Ndio, hiyo ndio kazi yako. Hizo ni sauti kama za wale ambao walikuwa wanakemea vipofu hawa, lakini hizo sauti hazitazuia baraka yako. Na ndiposa tukasema ni vizuri kufuatia lengo lako ukiwa na madhumuni. Madhumuni ya hawa watu haikuwa umati, ilikuwa Yesu awasikie, awafungue macho. Madhumuni yako ni gani? Kusudi lako ni gani jioni ya leo? Na ni nini unafanya? Ni vizuri wa Kenya tuinuke, ni vizuri wa Kristo tuinuke, tupaze sauti yetu tukiambia Mungu tuhurumie. Hatuna uwezo, hatuna nguvu. Kweli ulimwengu umeshindwa ni kwa sababu mankind is limited, lakini wewe hauwezi shindwa. Vile ambavyo ulifungua hawa macho, hata sisi tuhurumie, tuondolee janga la korona, tuondolee janga ya magonjwa ya saratani, tuondolee janga la magonjwa ya Wengine mahali ambayo ni ya kukosa amani, shida ambazo zinakumba mwanadamu. Mungu wetu tuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Pursue your goal persistently. Sometimes it is good to be deaf to some of the voices ambazo zitakurudisha nyuma, na Mungu wetu atubariki, Mungu wetu atusaidie. Ni kwa sababu if we pursue persistently, God will come, atakusikia, and God will have compassion on you. Pursue your goal persistently. Na tuombe. Mwenyezi Mungu na Baba wetu wa mbinguni, wewe uliyekuwa, wewe uliye na hata jioni ya leo bado watawala na utaendelea kutawala. Mwenyezi Mungu, uketie katika kiti chako cha enzi, twakusifu, twakuabudu, twasema unastahili. Bwana, kama wana wako tumetenda dhambi kinyume na mapenzi yako, tusamehe, turehemu, tuoshe na damu ya mwanao Yesu Kristo. Bwana, twapaza sauti yetu tukiomba uturehemu, twapaza sauti yetu tukiomba Bwana rehema zako, twapaza sauti yetu tukiomba Bwana ukatusikie hata wakati wa janga hili la coronavirus. Mungu wetu tuhurumie, tuondolee magonjwa haya, tuondolee shida Bwana, tujalie nguvu na imani ya kutosha ili tusimame imara. Mungu wetu, wewe ndiye ngao yetu, wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye tegemeo, wewe ndiye kimbilio, wewe ndiye tumaini letu. Na twakaa Bwana, vile maandiko inatuambia wanaokutumainia ni kama mlima Sayuni, hautatingizika. Sauti ya wale wanatukemea haitatutingiza, majaribu ya shetani haitatutingiza, hata madhabahu ambayo ameinua hayatatutingiza. Bwana tusaidie, tusikome Bwana, lakini tuendelee kupaza sauti zetu tukielekeza kwako, ni kwa sababu wewe husikia maombi ya watu wako. Bariki familia za watu wako, bariki Bwana nchi yetu, bariki viongozi wetu, bariki dunia yote, tusaidie Bwana, tukurudie, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Bwana, hatuwezi bila wewe, hatutaweza bila wewe. Ukituachilia Bwana tutaisha, ukituachilia ghadhabu yako tutaisha. Bwana turehemu, turehemu mwana wa Daudi, turehemu hata na sisi ambao tunaishi siku ya leo, turehemu. Tuomba rehema zako, tuomba ukatuhurumie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwamba wetu, tumeomba na kuamini. Amen, amen. Bwana wabariki, Bwana watende mema. Tunapopaza sauti yetu, swali ni wewe ukiipaza, unayepazia sauti kwake, una uhusiano naye? Kitu ya kwanza ni uwe na uhusiano na Yesu Kristo, na kama hujaokoka ni vizuri kuja kwake Yesu, naye ako tayari kukukaribisha katika ufalme wako. Ndiposa tunapopaza sauti tuipaze tukijua ya kwamba atatusikia, maana sisi ni kondoo wa zizi lake. Bwana atusaidie, Bwana atubariki, Bwana aturehemu.